Na mimi nipate nafasi ya kuchangia katika mapendekezo haya ya mpango ambayo yameletwa na mwananchi Mheshimiwa Mwigulu. Awali ya yote nipende kuunga mkono hatua iliyofikiwa hadi sasa. Naunga mkono mapendekezo haya, lakini vile vile niipongeze Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti tulifanya kazi nzuri sana ambayo hata waheshimiwa wabunge humu wameikubali, na kwa hali hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri ayachukulie kwa uzito stahiki kabisa mapendekezo yale. Mimi nitazungumzia katika vile vipaumbele na ningeanza na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo langu la Kinondoni sisi hatulimi, hatuna bahari, hatuvui. Sisi ni watu wenye shughuli ndogo ndogo na tuna wamachinga wengi sana. Na mimi sitaki nizungumzie eneo la wamachinga kama lilivyozungumziwa ile timua timua upangaji. Hapana, mimi nakubaliana na serikali hatua walizochukua, lakini nataka niliangalie eneo hili hasa pale ninapolinganisha na mpango, kwamba mpango wenyewe huu haujabainisha hali ya umaskini kiwazi kabisa na jinsi gani mpango unakwenda kuhangaika na mpango na taratibu za kuondoa umaskini. Na hii inaunganisha na wamachinga kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kundi limejitokeza miongoni mwetu na ni kundi ambalo yawezekana kabisa, na naamini serikali haijawahi kufanya utafiti kulijua kundi la wamachinga lina nguvu kiasi gani katika uchumi wa taifa letu. Yawezekana tunawaona tu barabarani wakitembea ama wakijenga mabanda yale ya plastiki, lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hawa watu kwanza wameondolea mzigo serikali ya kuwatafutia kazi. Ni watu ambao wameamua kujiajiri wao wenyewe. Lakini kama itafanyika tafiti ili kuonekana kwamba hawa wamachinga ni kwa jinsi gani wana support baadhi ya viwanda vidogo vidogo nchini, baadhi ya wakulima wanaouza matikiti, utakuta kwamba sasa hivi biashara imeshuka kidogo kwa sababu hawajakaa vizuri zaidi. Maana yake ni nini? Maana yake wana mkono katika uchumi, wana mkono katika biashara katika taifa letu kwa sasa. Ningeshauri mpango huu ujaribu kuunda utaratibu wa kwenda kufanya utafiti wa kina, very independent, ili kuliangalia hili kundi hili la wamachinga ni kundi la aina gani, lina nguvu kiasi gani katika uchumi, ili kama ikiwezekana waliingize katika utaratibu wa kulipia hata makodi, wajulikane wanafanya shughuli gani na wako wapi na ni kina nani, ili nao waweze kuchangia katika pato la taifa la nchi yetu, lakini vile vile katika kodi za serikali. Baada ya kusema hayo, naomba nizungumzie kurasa 25 na 26 za Mheshimiwa Waziri wakati alivyokuwa akitoa hotuba yake juu ya kuwasilisha kwa mapendekezo haya, na hii inagusa vipaumbele vifuatavyo: kuchochea uchumi shindani, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, na kukuza biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yote haya ukiangalia yanagusa mwenendo wa kibiashara na hasa private sector. Na kwa kuwa private sector ni tegemeo kubwa sana katika kodi za taifa hili, kiasi kwamba zaidi ya trilioni 22 zinatarajiwa kutoka kwao. Kwa hali hii nilikuwa naangalia ni kwa jinsi gani basi hivi vipaumbele vitatu vinaweza vikaleta mafanikio bila ya kuangalia ni kwa jinsi gani private sector inakwenda kusaidiwa. Hebu tuangalie kumbukumbu, nijaribu kukumbusha huko nyuma kulikuwa na kitu kinaitwa Roadmap for Improvement of Business and Investment Climate. Baadaye ikaja Big Results Now. Sasa tuna blueprint. Mheshimiwa Mwenyekiti, zote hizi ni hoja ambazo ni documents ambazo zilikuwa zinajaribu kutatua na kuleta hali bora ya uendeshaji wa biashara katika taifa hili. Nimeangalia katika huu mpango Sijaona vizuri ni kwa kiasi gani blueprint imefyonzwa katika mpango huu. Sijaiona, yani ikaja waziwazi kabisa, kwa sababu blueprint yenyewe ni majibu ya matatizo tulionayo katika kuifanya private sector ikawa vibrant na ikaendelea kuchangia kiasi kikubwa. Trilioni 22, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Tanzania ya leo ilivyo ni hela ndogo, mimi naamini kabisa. Laiti kama tungeshika certain buttons tukaminya vitufe ambavyo pengine hatuvijui au tunavijua kupitia kwenye blueprint, utakuta kwamba uchumi wa Tanzania utafunguka, hasa katika kipindi sasa Tanzania tumejenga imani huko nje, tumejenga imani ndani kwamba sasa Tanzania unaweza ukafanya biashara vizuri. Ingawa Tanzania kufanya biashara ni kugumu kidogo, kwa sababu hata kwenye index ile ya ease of doing business bado hatujafanya vizuri. Ningeomba mpango huu uje na hatua za kutunasua kule kufanya vibaya katika ufanyaji wa biashara, tuondoke katika ile nafasi ya 141 tupande juu ili tuweze kuwavutia watu wengi sana. Na kutokana na hili nilikuwa naomba mpango uje kiwazi wazi uonyeshe ni kwa jinsi gani tutakwenda kuondoa urasimu wa ufanyaji na mifumo ya usimamizi wa biashara katika nchi yetu. Regulatory reforms lazima zifanyike, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jengine, tusaidie mpango uweze kuja waziwazi utuondolee gharama nzito za kufanya biashara. Leo hii ukifanya biashara, regulators walio wengi watakuswamp, yani watakufuata wewe. Ukisoma ile sheria ya OSHA peke yake, kuna kodi ya kucheka, kuna kodi ya kuchukia, yani ni hatari, ni hatari kabisa. Ukitoka hapo ukaenda kwenye fire, nao wana mambo yao, ukija, yani ni balaa balaa balaa. Hebu tufanye ufanyaji wa biashara katika nchi hii usiwe na gharama kubwa, ili tuweze kuwavutia watu wetu wengi wafanye biashara wa Tanzania na hata wale wa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala hili reduction of...
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante.
Taarifa, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, na mheshimu sana kakaangu Tarimba, Mheshimiwa mbunge, lakini naomba tu tuwe realistic katika sheria zote ambazo zimetungwa na sheria hii. Hamna tozo yoyote iliyowekwa na serikali ambayo inamtoza mtu kwa kucheka, inamtoza mtu kwa kukasirika ama kuchukia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nadhani tukiacha hivi records zetu zitakuwa zimerekodi kitu ambacho hakina uhalisia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nimpe taarifa, kodi hizo ndani ya serikali hatuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Unajua Yanga wana shida sana. Mheshimiwa Tarimba, unapokea taarifa?
mimi naipokea. Mimi unajua alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la michezo, tulikuwa pamoja. Sina haja ya kushindana naye. Ni kweli hakuna kodi hiyo, lakini naonyesha vile vikodi vidogo vidogo vya kuangalia. Ngoja, kuna kodi ya vision, kufanya nini? Wanakupima macho kama kampuni, kama mtu. Kuna vikodi vingi vingi tu, hata mheshimiwa akitaka nimkumbushe, nimuonyeshe, nitamuonyesha. Lakini viko vikodi vinavyoudhi. Mnachojaribu kusema kodi zinavyoudhi. Lakini jengine, ningependa nione huu mpango unakuja na ile dhana ya kuongeza confidence kwa investors ambao wa ndani na wa nje, watu waliumiaumia hapa katikati. Hivyo ningeomba mpango huu uweze ukasaidia. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa nimeyazungumza yale ambayo nilikuwa nataka kuzungumza, niseme na unga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana kwa kutumia muda vizuri. Mheshimiwa Esther Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Isa.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili uje.